He called me at 1:35 p.m. today. Na akaniambia hivi, "Malema, sikiza. Hizi vitu una post post utawacha. Malema, nakuambia kama rafiki yangu, tumeamua kwenda head on na hii watu. Hao watu sijui ni watu gani."
Wazazi wangapi wako na watoto Gen Z hapa? Hebu muinue mkono wenye wako na Gen Z kama mimi. Wenye wako na watoto Gen Z kwa nyumba yao, inua mkono. Najua ni wengi. Si nyinyi wote? Kila mtu aongeleshe mtoto wake nyumbani. Nidhamu ya kwanza inaanza kanisani na nyumbani. Kwa sababu ile maneno iko kwa mtandao siku hizi ukiona, halafu mtu mmoja, watu wanasimama, watu wachache hapo, "Oh, rais anafanya hii, oh, maneno ya abduction, oh, maneno ya nini." Unajua rais pia umenikosea kidogo. Ile siku ingine ulitangaza waziri, nilikuwa nafikiri unasema Kipchumba Sudi. Kumbe ikakuwa Kipchumba Murkomen. Tena juzi nimesikia tena, nilikuwa nategea, ukasema tena Kipchumba Murkomen. Sasa wangenipatia hiyo docket hiyo ya usalama siku 3 peke yake. Hiyo watoto na ujinga hiyo ya kuchora vitu kwa manini itaisha. Kwa sababu lazima tu, hakuna nchi inaongozwa na upuzi. Lazima nchi yote inaongozwa na katiba na heshima. Si ni kweli? Yeah. Na mtu asikutishe rais. Unajua mimi nasikia, mimi naona ule mtu tulifukuza bado anaongea hapo. Mwingine anasema sijui nini hapo. Oh my, kuona nchi yenye mtu anaenda term moja. Hakuna hiyo. Wataruka juu chini. Lakini mambo itakuwa sawa. Ya mwisho kabisa, Kamket amesema hapa ati yeye ni watu wa 24. Ati hata tunaweza amua rais, hapana. Sisi ni watu tunaheshimu katiba. Rais, umebakisha mwaka 8, ufunge virago uende.
Alright guys, welcome and welcome back to this YouTube channel. In case you are new here and you love anything revolving around politics and history, then you are at the right channel. Please go ahead, subscribe, like, comment, and even share. And let me acknowledge the support that you've been showing if you have subscribed to this channel. I am really grateful. And without much ado, let's go straight to the video. And we've started with a small section of Kipchumba Sudi talking today. Ilikuwa tarehe 5 mwezi wa Januari 2025. And ameongea mengi and some of them inakashifu the ways ambazo zinaendelea sasa hivi, of which hatukatai hiyo. But as someone who can read very fast the lips and the words of Kipchumba Sudi, there are some of the things that we should and need to put across so that at least we can know who Kipchumba Sudi is. And first of all, let me put the following analysis. And number one is that Kipchumba Sudi seems to be undermining the rule of law. Why? Because yeye amesema kwamba if he was to be given the docket of a CS Interior, he could be dealing with these people ambao wanachora the cartoons. We know that these people are doing such kind of treasonous, if I may quote, and no one is supposed to attack anyone directly like that. But is it written in the law that if a person does like that, he or she should be abducted and killed? I don't think there is. But it seems that if you are given some sort of powers, then you will do the same and you will be undermining the rule of law. Another thing, number two, is this. The people ambao unawaita ama the so-called criminals, kama venye umesema ama venye tunaweza quote basing on how you said, I think these people have three advantages over you, Mr. Kipchumba Sudi. And I can say this. The first one is they have advantage of time, they have advantage of age, they have advantage of education, and that is the most key thing that should be. No wonder Ida Odinga aliweka pale ukurasa zake za Twitter akasema, "I wonder how people do nowadays buy degrees." And these people, let me tell you, they will never forget. And as time goes by, we know that maybe utaondoka kwa kiti and they are the one who are coming there. And things will never be the same. Kuna wengine they believe in forgiveness, but vengeance is what most of these people nowadays believe. And it might go worse as even expected. So that is it.
And number three is that if these people are the ones revolving around the president, then things seems to be not going good. Because if you can stand and say those words and utter the words that undermines the people's safety, is it that you who are around the president are giving or are misguiding the president or advising the president in the wrong way? You know, these things speaks a lot, right? And it depicts how you people go there and surround the president and tell him that everything is good, everything is working all fine, and don't worry, we are going to deal with these things, that you are bad imaging the president in public. And of late again, there is a person known as Malema TV who came and said that I have received fresh threats from Mr. Kipchumba Sudi. Is it true that you did these things? But if you did these things, then up to this far, we are not even so much, we are not even afraid, because it seems that you've been doing this and it has been a norm and a culture. And again, let us watch this video of a person saying that Kipchumba Sudi alimthreaten.
He called me, this is Oscar Sudi. He called me at 1:35 p.m. today. Na akaniambia hivi, "Malema, sikiza. Hizi vitu una post post utawacha. Malema, nakuambia kama rafiki yangu, tumeamua kwenda head on na hii watu. Hao watu sijui ni watu gani. Malema, nakuambia kama rafiki yangu, sitaki familia yako walie kama wale wengine." Hao wengine ni nani? Familia yangu wanahusika na nini na mambo yake Oscar Sudi? Walia namna gani? My father is a retired chief. Analia juu ya nini? Amefanya nini? Mimi nimefanyia nini Oscar Sudi? Familia yangu wanalia juu ya nini? Nimefanyia nini Oscar Sudi? Is it because Malema TV is the biggest criticizer ya hii serikali? Serikali imepotea. And Malema TV and staff wako na right ya kushare what is necessary. And there is no day Malema TV imewahi share propaganda. Wacha nikwambie Oscar Sudi, nitafutie kutoka 2019 mpaka saa hii kama kuna mahali Malema TV imewahi tusi wewe ama imekukosea heshima. That is my company, that's my business with the employees. Mimi naingilia wapi?
I think you've seen, and lastly, I don't want to add much on that. What's your thoughts on this? And kabla kusahau, there is another thing ambayo Kipchumba Sudi aliguzia akasema kwamba have you ever seen a president going one term? What's your thoughts on this? Please comment hapo chini. And until the very next video, guys, let me wish you a very good day and a very good year and the rest of the years. Have a nice day. Bye bye.